Wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo? Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yanazidi kutendeka. Mimi ni wenu Eagle Ezra, hili jina ambalo liko hapa juu. Kama unanipata kwa mara ya kwanza, wacha tu niweze kuomba kwa moyo mkunjufu muweze kupiga subscription, kwa sababu hiyo ndiyo njia moja ya kukikuza hichi kituo kiendelee kunenepa, kiendelee kufikia watu wengi. Vile vile unaweza ukashare content hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 iwafikie watu wengi kama unanitazama. Siku ya pili ya maandamano nchini Tanzania ikiwa imekamilika tangia maandamano kuanza katika taifa la Tanzania siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, Watanzania hawajaweza kuridhika na yale ambayo wameweza kuyafanya: kuwasha mioto barabarani, kuchoma maofisi mbalimbali ya serikali, kuvamia afisi mbalimbali Tanzania. Wamesema sasa kitu ambacho wamekibakisha ni kuweza kuelekea ikulu kuu ya Tanzania, na wamesema endapo Samia Suluhu atatangazwa kwamba yeye ndiye mshindi wa kiti cha urais wa Tanzania, uchaguzi ambao uliweza kuandaliwa siku ya Jumatano, licha kwamba uliweza kukumbwa na maandamano kote nchini, wataandamana mpaka ikulu ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatimiza lengo lao la kuharibu kila kitu. Samia kama yupo pale ndani afukuzwe, yeyote mwenye ataonekana karibu na ikulu ya Tanzania na yeye vile vile afukuzwe. Of course Samia atatangazwa kuwa mshindi, upende usipende, kwa sababu alikwisha waondoa wale wagombea ambao walikuwa na umaarufu, akina Tundu Lissu, akina Mpina kutoka kwa chama cha ACT Wazalendo. Sasa ni yeye peke yake aliweza kusalia, wale wengine ni wa serikali waliweza kuletwa kuwekwa pale ili ionekane kwamba Samia hakukuwa na gombea peke yake. Lakini Watanzania wameweza kutoa msururo wa mambo ambayo wameweza kuyapanga endapo Samia atatangazwa kuwa yeye ndiye mshindi.
Sisi tukimbwela tu hapa eti tukakubali, sijui mtu akatuambia eti oh, naombeni mazungumzo na nyinyi wananchi wangu, sasa tukae.
Hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna kukubali, hakuna
Hakuna,
hakuna, hakuna,
kukubali. Tukubali sijui eti oh, mama Samia hapo anakuja sasa,
hakuna.
hakuna.
mnajua wanangu, naombeni
We,
Yaani hapo inabidi tuwe wagumu kama Nepali
tuzungumze, Gen Z wa kileo. Huyu baba
Sio mama,
mpaka wenyewe wasalende kabisa, waseme hivi inatosha, tuwaache wanachokitaka.
Mnapenda kumuita
sio mama yule. Yule anavya kwa mama.
Sio tuwaache.
oya, huyu anayesema msivamie gereza,
Akijichanganya na huyo mama yao pia tunamfira. Akijichanganya huyo mama yao pia tunamfira.
huyo aliyesema msivamie gereza, mtaenda labda mfike nje mpige kelele. Nani alikwambia wewe? Kama watu walifika, kama watu walikuwa wanagoma kumtoa, kama watu walikuwa wanagoma kwenda kumtoa, walikuwa wanagoma kumtoa John Heche kule jela, walikokuwa wamemficha jela ya uhamiaji, na watu wamefika, wametaka kuingia, ndo Heche katolewa.
Huyo atakuwa Mkenya huyo, atakuwa Mkenya huyo.
Sembuse hii watu watafika na wataingia mpaka jela, na jela watafungulia mpaka wafungwa ambao wana hasira na serikali, afu muone shughuli.
Alafu hao ndo watakuja kufanya kazi sasa vizuri.
Kwa sababu wao naona kama hawaelewi hili jambo linavyoenda, na wasije wakajichanganya wale wafungwa waliokule wakaachiliwa huru na wananchi, itakuwa ni ishu nyingine tena.
Na sisi lengo letu ni moja, tunataka nchi yetu, tuweke mtu wetu tunajua atatusikiliza. Pale nitakiwa tuweke mtu mwenye roho mbaya, mtu ambaye ana uchungu na nchi. Upate mtu kama Agrey Mwanri, nyinyi mnamjua ule mzee wa Tabora, ule mzee wa Sukuma ndani, watu kama wale, watu ambao hata akiongea anaongea kauli moja tu. Uongo kweli jamani?
Kwa kweli kabisa.
Alete mtu kama huyo, mtu ambaye
Tunataka nchi maendeleo, tunataka maendeleo yaonekane, eh?
Kwa mpendo yule mbunge wa Kibiti sio wapi aliotolewa na Magufuli yule.
mtu
Mmesikia? Mmesikia?
Ndio.
Umeona huyu jamaa aliyekuja hapa kodi 21 huyu hajatoka nje na pointi yangu ambayo niko nimeisemea mimi. Unajua tukishalikamata lile eneo kubwa
Kabisa kabisa, uko sahihi.
Ikulu.
tayari tushamaliza na niliusi, tushamaliza kazi yetu. Au wasanii sasa ni kuenda kuwapangusa sasa
Mmoja mmoja
Sasa hapo mimi nimewaelewa.
mmoja baada ya mwingine. Ila
Hapo binafsi nimewaelewa sasa.
sasa tukisema nguvu kubwa tuiwekeze huku, kufika kule tutakuwa tumechoka sana.
Na Abduli naye anakaa wapi Abduli?
Kweli kweli. Alafu mimi nashauri kitu kimoja, yule kashakimbia nje.
Abduli kakimbia, Abduli iko zake manani mnambili wa Dubai.
Alafu Buga, mimi
Hizi zile jamani, zile za kwenda kuzianika Kariakoo, kuzipiga moto zile batley zile.
unajua Buga, mimi pia nilichokuwa nashauri tena kabla ya kuifikia Ikulu, kwa sababu unajua mpaka tunaifikia Ikulu lazima tupite katikati, tutembee labda barabara ile kubwa au ya huku pembeni, tupite twende Ikulu.
Naam.
Kuna ofisi za serikali ziko maeneo yale,
tunachoma, tunachoma
Ofisi za kata za CCM sijui za
zile ndio za kudili nazo,
hizo, yani
nini nini
sijui mahakama,
lazima
cheki.
sijui zile mahakama za wilaya, sijui mahakama za nini,
Ngojeni niwaambie kitu kingine. Kuna
tunachoma zote.
za kudili nazo kwanza.
kitu kingine. Kuna sehemu nyingine mmesahau.
Ah, yaani
Unajua mkigusa tu ubalozi tu mmoja labda wa Afrika ama sijui
Basi
so
na yani huo tu tayari washaondoka.
basi basi
tumeona
basi
Yaani kati ya bunge au Ikulu.
Ubalozi na ubalozi msisahau, ubalozi tu mkikamata moja tu hivi, wazungu wote wanasema mama aondoke tu.
Buguruni ni
Yani hapo msingi, yani hapo
pale Chamwino mbona pepesi pale, kwa sababu pale ni nani hapo Magogoni na huku Chamwino pale, mkiamua mkisha nani, kwanza inabidi Wambagala wakutane. Sisi uzuri wa maandamano nilichopendea, Wambagala hawaambiani wanakutana wapi, Watemeke hawaambiani wanakutana wapi. Wewe utamfuate mwenzio, utakapomkuta hapo hapo, wewe tunaondoka tunaondoka.
kabisa.
Na mimi nilichokipenda Tabata Mwananchi ndio wamenifurahisha zaidi. Yaani wao walikuwa kijiji ujue, kama soko yani, Kariakoo ikasome kwamba tukikukutana wewe unaenda kupiga kula, tunakukagua una kinani cha tiki ya kula kile kinani kiwino, tunakubonda, tunakutwanga, tunakikata kidole, tunaondoka nacho. Ndio sheria. Ili tuheshimiane.
Kweli kweli kunao wamepostiwa na vidole vyao huko tayari vimekatwa.
Ah,
Ni kweli vimekatwa.
Sasa hivi tukikamata sasa hivi adhabu tunakukata kidole, kwa sababu wewe kidole chako hakina kazi, kina kazi ya kwenda kutia kwenye nani.
Mezea.
Hii twende sawa.
jamani, mniache.
Ila Tarime nawaaminia. Tarime jana kuna mkaka alikimbiza wakaka, ni mtu mmoja aliwakimbiza wawili mpaka wakaacha begi. Walikuwa wanatoka Mwanza, wamevaa nguo za CCM, ni aliwakimbiza afu yupo live. Defender ndo ilikuja, sijui walisema hivi kuna
Alafu unajua
Tarime ndo Tarime ameongoza, amefanya gari ya moto ile gari mtu ameichoma moto.
mtu anafanya fujo, alikuwa amewasha barabarani matairi. Defender ndo ilikuja akatoka. Sasa akasema kuna sehemu nimekuja kujificha, lakini hapa bado mpaka kieleweke.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza mazungumzo yote jinsi ambavyo Watanzania hao wazalendo wameweza kutoa kauli zao. Kwa kiduchu tu wamesema kwamba iwapo Samia atatangazwa kuwa mshindi, wataelekeza maandamano kuelekea Ikulu. Wacha nikuambie Mtanzania mwenzangu mwenye unanitazama, Samia yeye ndiye ataibuka mshindi. Kwa nini? Watu ambao wangetoana kijasho naye, watu kama vile Tundu Lissu, Mpina, waliweza kupigwa marufuku, walizuiliwa kugombea kiti cha urais. Wale wengine ambao walikuwa kwenye yale makaratasi ya kupiga kura walikuwa wameletwa na serikali. Wale walikuwa ni miradi ya serikali. Wengine hata hawakukuwa wanapiga kampeni, wengine hata hawajulikani ni wa kutoka wapi. Waliletwa tu kama mradi wa serikali, ndiposa maybe yeyote yule ambaye ataelekea mahakamani aende kupinga uchaguzi, Kwamba Samia aliweza kugombea yeye peke yake, ataambiwa kwamba angalia, kuna baadhi ya watu wengine ambao majina yao yalikuwa pale kama kugombea kiti cha urais. Lakini Watanzania wazalendo wamesema kwamba wanasubiri tu tamko la msimamizi wa tume ya uchaguzi Tanzania aweze kusema Samia yeye ndiye ameibuka mshindi. Wao na kiguu na njia kuelekea Ikulu. Sio Ikulu peke yake, wamesema kwamba wanaelekea kwenye afisi za mabalozi, waende pale wavamie pale wachome. Alafu sasa nchi kama vile Marekani yenye iko na ubalozi Tanzania, nchi tofauti tofauti zitamlazimisha Samia aweze kuondoka mamlakani kwa sababu atakuwa amesababisha hasara kubwa endapo ataendelea kukwamilia kwenye kiti cha urais. Hii leo somo langu linaelekea kwa wasanii wa Tanzania. Wasanii wa Tanzania, nyinyi nyote mumeamua kumsapoti Dikteta Samia Suluhu. Wasanii wote wa Tanzania wamekuwa wakimsapoti Dikteta Samia Suluhu. Tukianzia Diamond, tuende Alikiba, tuende Harmonize, tuende Mbosso. Wasanii wote Tanzania, kina Zuchu. Wacha niweze kuwauliza hivi, wanatumia akili kweli? Kwa nini? Mbona ninazungumza hivyo? Sio eti kwamba hawajui Samia ni dikteta, wanajua. Sio eti kwamba hawajui kuna Watanzania ambao wamekuwa wakitekwa nyara kwa kupingana na dikteta Samia. Sio eti kwamba hawajui Samia analiendesha taifa la Tanzania kuelekea nyuma, ila hawa wasanii wamekuwa machawa wa kutegemea misaada kutoka kwa serikali, kutunga nyimbo, kuwaimbia viongozi wa serikali ndiposa waweze kulipwa. Hiyo ni kumaanisha kwa wasanii wote wa Tanzania hakuna mtu mwenye yuko na akili aweze kuangalia kwamba utawala ambao uko mamlakani unawateka wananchi wa Tanzania nyara. Utawala ambao uko mamlakani umeweza kuwaua Watanzania ambao walikuwa wanaandamana wakilalamikia uchaguzi ambao haukukuwa wa haki na huru. Mbona Watanzania wote ambao ni wasanii wamekimya kipindi ambapo Watanzania wanazidi kupitia madhira? Mbona wasanii kutoka Tanzania wameweza kukimya kipindi ambapo wananchi wa Tanzania wanapitia magumu? So kabla Watanzania wajaweza kuelekea Ikulu jinsi ambavyo wamepanga kuelekea Ikulu, kwanza kabisa wacha waweze kushambulia afisi za hawa wasanii. Ninajua hawa wasanii ambao wamekuwa wakimuunga Dikteta Samia wako na biashara mbalimbali Tanzania. Hao ndio wanapaswa kuvamiwa kwanza. Hizo biashara zivamiwe, ndiposa wajue kwamba lazima wasimame na ukweli kuliko kusifu dikteta mwenye anawateka nyara wananchi wa Tanzania, mwenye ameweza kuzika demokrasia ya kupiga kura Tanzania. Unaweza ukawaambia nini Watanzania wapenzi watazamaji? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.